Tulicheza robo fainali yetu ya kwanza na TP Mazembe. Baada ya pale TP Mazembe akapotea, amekuja kurejea msimu huu. Robo fainali yetu ya pili tukacheza na Kaizer Chiefs. Kaizer tangu amecheza na sisi amepotea mpaka hii leo hajaonekana tena kwenye michuano ya Afrika. Robo fainali ya tatu ni dhidi ya Orlando. Orlando amepotea, hajaonekana mpaka hii leo katika michuano ya Afrika. Robo fainali ya nne ni dhidi ya Wydad. Wydad ameshindwa kutoboa msimu huu kufika hatua ya robo fainali. Mnyama amecheza robo fainali yake ya tano. Uone ni kazi kubwa na ngumu kiasi gani kuhakikisha kwamba timu ina maintain kufika hatua ya robo fainali ndani ya miaka mitano, ndani ya miaka mitano mfululizo. Nimekupa mfano wa watu ambao tumecheza nao robo fainali na wameshindwa ku maintain, wameshindwa kurejea katika michuano ya Ligi Mabingwa Afrika, ama akirejea wanaishia hatua ya makundi. Kwa Simba Sports Club tumeweza ku maintain hilo na hatimaye kurejea katika hatua ya robo finali. Ndio maana nasema kwamba hatuna cha kujilaumu bali tuna cha kujifunza. Tumeshatengeneza utamaduni na mazoea ya kucheza robo finali. Mdogo mdogo tunatafuta tamaduni na mazoea ya kwenda hatua ya nusu finali. Hii leo tunamuona Al Ahly anavuka hatua hizi kwa urahisi kwa sababu tayari umeshakuwa utamaduni wake. Na Simba Sports Club tumeshakuwa na utamaduni wa kutoka hatua ya makundi. Sasa tunakwenda mpaka robo finali. Kadri siku zinavyozidi kwenda, tunakwenda kutengeneza utamaduni wa kutoka robo finali kwa urahisi kwenda hatua ya nusu finali. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, najua wengi wamevunjika moyo, wengi wamekasirika, lakini niwaambie tu kwamba ubovu unaotajwa wa timu yetu wala haupo. Kazi kubwa imefanyika kuifikisha Simba hapa, na wachezaji wetu wamejituma vya kutosha kuhakikisha kwamba Simba inafika hapa. Tunapotengeneza maendeleo mengine kuelekea hatua ya nusu finali, sio jambo la kulala na kuamka, ni jambo la mchakato wa muda mrefu, na sisi tunajitahidi kuhakikisha kwamba timu yetu inafikia mafanikio hayo ya kufika hatua ya nusu finali. Haiwezi kuwa rahisi. Nusu finali ni moja kati ya hatua kubwa na hatua ngumu kweli kweli. Lazima upambane, lazima uwekeze, lazima uwe na uzoefu, lazima uwe na watu kweli kweli wa kuweza kukuvusha hapo. Na hiko ndicho ambacho Simba Sports Club tunajitahidi kufanya kila siku kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwekezaji wa kutosha kufikia hatua hiyo.
TV3, TV3, Game on.